La Maela, kaunti ya Nakuru kutokana na barabara mbovu. Hali hii imefanywa kuwa mbaya zaidi na bei duni za mazao sokoni, bei za juu za kukuza mazao shambani na mwingilio wa mawakala. Ni kutokana na masaibu hayo ambapo sasa wakulima na wakazi wameamua kutumia majembe kurekebisha barabara hiyo ili kufanikisha usafirishaji wa mazao yao. Wananchi wamekuwa wakiahidiwa kuundiwa barabara hiyo iliyo chini ya serikali kuu na wanasiasa kila msimu wa siasa. Eneo hilo linatajwa kuwa chanzo cha chakula eneo la Naivasha na Nairobi, ila wenyeji hawana la kujivunia.
Tunalima maharagwe, waru na mahindi, na tunalima kabisa, tumefanikiwa, tumefanikiwa kabisa na Mungu. Lakini kwa kutolea ni wapi? Magari ni wapi? Tunatoa chakula na punda, pikipiki. Pikipiki ikiingia hapa maajabu haya, tuna ni 300 kwa kila kagunia kawaru. Maajabu ya Musa.
Wangetuletea tu tinga moja itutengenezee barabara siku moja tu, hiyo shida iishe. Sasa tuna shida hapa kutoka, kuna mwaka ingine tulikuwa tu hapa kutengeneza barabara, na ndio hii tena tumekuja kutengeneza. Kama Machi yote tumekuwa hapa, April yote tumekuwa hapa na barabara bado. Sasa unaona hiyo viazi inakaa kwa shamba sababu hakuna vile utajisaidia.
Hapa kwetu Maela tulipiga kura, tukajitokeza dhuraku kwa dhuraku, watu laini wote kumpigia president wetu kura. Sijui rais wetu kama amesahau pande ya Maela, kama ni mbunge wetu anapeleka mambo yetu kwake ama katika meza yake, hata kama ni bunge. Sehemu yetu ya Maela tunaona kama tumesahaulika kabisa.
Ukiona mtu akitoka na jembe kulima na aendi kazi yake, hii sio kazi rahisi, ni kuonyeshana huyo mtu kwa hakika amefinyika kabisa. Hawa watu wamefinyika kimifuko, wamefinyika kimawazo. Unasikia watoto hata hawaendi shule. Juzi tuliona mitihani ya sub county ya Naivasha, sisi ndio tulikuwa mwisho. Na sijui kama watu wanajua kwa nini area ya Maela watu shule zao zote ndizo za mwisho. Ni kwa sababu kuna mashida ya pesa kama vile hao wakulima wamesema.
Takriban wafanyabiashara 5,000 katika soko la wakulima walizuiliwa.